Bado nikiwa na miezi 2 ama 1.5 hivi, nikapata magonjwa makubwa sana. Ile magonjwa ndani ya tumbo wangu ulikuwa umefungana, umezingira. Sasa ilipokuwa imefungana hivyo, nikaenda kwa hospitali zote, wakanipeleka kwa hospitali. Mama anasema kwamba hospitali zote zilikuwa zimefungwa kwa sababu kulikuwa vita. Unajua mambo ya Kongo bwana.
Kule kwenu sasa.
Kule kwetu Kongo kulikuwa vita, ni sehemu moja inaitwa Uvira.
Okay.
Kulikuwa vita kubwa. Sasa ilibidi aende sehemu zote, hospitali zote zikakataa. Akavuka Burundi kwa hospitali moja inaitwa Roka Redi. Sasa alipofika pale nikafanya karibuni miezi 4. Nikiwa wakanifanyia operation. Ile operation bado ningali mtoto mdogo, ningali mtoto mdogo sana, ningali baby.
Kama miezi ngapi hivi?
Nifanya miezi 4 bado niko tu kwa hiyo kitu tunaitwa sonde koma. Ha?
Koma.
Koma, yeah. Ndo nilikuwa ndani. Yaani mama mpaka wamepoteza matumaini, wanajua nimekufa nini.
Wewe ukifanywa hiyo operation ulikuwa miezi ngapi hivi?
Mimi bado nilikuwa na mwezi 1.5 hapo. Nilikuwa mtoto mdogo sana. Na mpaka kwa wakati walikuwa wanampatia taarifa, wanamwambia ana mtoto amekufa, wanaenda wanafanya analia analia analia, wanamwambia bado roho imerudi tena. Sasa mimi nimetoka mbali kabisa. Alafu watu wote walikuwa wamejua kwamba yule mtoto amekufa, amekufa, lakini ndo mimi sasa.
Ambaye ndio wewe sasa.
Lakini sasa Mungu akafanya maajabu yake, akamwambia kwamba yule mtoto hatakufa, yule mtoto ni mtoto ambaye atanitumikia. Ningali mtoto mdogo. Sasa akawa anajua ni mambo ya watumishi sana.
Unajua mwezi mmoja ni mtoto mdogo sana. Hata akuli, si ndio? Ni kweli?
Mimi sikuwa nakula na mama anasema kwamba hata kufanya haja kubwa sikuwa nafanya haja kubwa kama wengine, nilikuwa nafanyia kwa kinywa. Ya, nilikuwa nafanyia haja kubwa inapita kwa kinywa, ni pale nilikuwa nafanyia haja kubwa. Yeah. Hiyo ndio inakuwa inanishangaza sana wakati mzazi ananipa historia hiyo.
Everyone, good morning, good afternoon, good evening. I greet you according to your time wherever you are. Receive my greetings. As usual, my name is KG Mtoto wa Mungu, or you can call me Lucky Man. Lucky me. I will see you. First, I want to say thank you for your support. Since we started this YouTube channel, you have been with us. Thank you so much. Thank you for your like, comment, and for your sub. And maybe it's your first time to visit this YouTube channel. Please, after watching this video, just subscribe. That one sub, it means a lot to us, okay? Today I'm sitting with a man of God. Not only a man of God, he's a prophet. A prophet. But I'm going to ask him, why a prophet? Because now everybody is being called a prophet. Why a prophet? Why not a pastor or a man of God? Okay? But those answers, you are going to get them from him. But now I welcome you. Welcome. This is Pata Story Show. And now I want to introduce my guest. Do you know or guess who? Welcome, sir.
Thank you.
Karibu sana kwa interview.
Asante, tunashukuru sana mtumishi wa Mungu.
Ji introduce kwa watu wetu.
Asante.
Yes.
Nawasalimu katika jina la Yesu nyote ambao mnanifuata. Kwanza Mungu awabariki. Naitwa Prophet Jonathan Mihigo kutoka hapo katika nchi ya Kongo. Na leo niko hapa kwa neema ya Mungu.
Hata Kiswahili chako chenyewe chaeleza tu wewe sio Mkenya kamili.
Yes, unajua niko Mkongo lakini bado nimekuwa Mkenya kwa sababu msalaba wa Yesu umetufanya sote kabila moja, taifa yote tuko moja tu.
Sisi wote kabila moja, damu ni moja.
Yes, yes.
Lakini nataka kujua kwa nini ukajiita prophet? Kwa nini usijiite pastor? Kwa sababu sasa tunaona mnajipea majina kubwa kubwa, prophet, oh sijui nini, oh sijui why, kwa nini prophet?
Yeah, okay. Unajua kuna wale watu ambao wanajipea jina kwa sababu wanaona ndo jina nzuri, ndo hii ni jina inaingiza, inafanya hivi nalipa. Mimi sijaitwa prophet kwa sababu mimi nimetaka, lakini nimeitwa prophet kwa sababu ni Mungu amenichagua toka tumboni mwa mama na akaniita nabii, na kote natembea na neema ya unabii.
Okay.
Ile ni neema ambayo ninayo. Natembea ni kama nabii, lakini pia Mungu amenifanya mchungaji wa kanisa. Ile ni neema.
Nataka kuuliza swali.
Yes.
Maana prophet ni jina kubwa sana. Prophet ukiangalia kwa Biblia ama kwa Bible inamaanisha wale watu walikuwa wanafanya miujiza, wale watu ambao walikuwa wanatenda miujiza kubwa kubwa. Je, wewe kujiita prophet unafanyanga miujiza ama una prophesy watu maisha yao vile itakuwa, wewe utapanda ndege, wewe utaenda ng'ambo, utaenda wapi, ama yako inakuwaje?
Ni swali nzuri, lakini prophet si kama mnavyoelewa kwamba ni jina kubwa. Hapana. Jina zote tano Mungu Yesu alituachia huduma Tano, na katika zile huduma tano zote ziko sawa sawa, hakuna kubwa hakuna ndogo, zote ziko sawa sawa. Sasa prophet ni mmojawapo ya huduma. Sasa prophet, mimi Mungu ananitumia pia katika hali ya unabii. Mungu ananitumia katika viwango vya unabii. Unaweza ukatabiria mtu hata alikozaliwa, alikotoka, baba, mama, nini. Na hiyo sio ya maana sana pia. Hata Mungu ananipa ujumbe kuhusu yeye, ananiambia mtu mwambie hivi, msaidie hivi, mfanyie maombi makubwa, anaweza kasaidiwa. Miujiza inafatana nasi. Hiyo miujiza hiyo ni kawaida, Mungu anaifanya. Na hata wewe unaweza kufanya miujiza ukiamini. Maandiko yanasema kwamba aseme ishara hizi zitafatana na kila aminie. Yaani ile ni kawaida tu miujiza. Hatuitafuti, inakuja yenyewe.
Inakuja yenyewe.
Yes.
Okay. Now, kwa sababu uko na story nzuri sana tunataka tushare life yako kidogo kabla ukuwe prophet. Because huwezi amka tu asubuhi tu leo umezaliwa na kesho unakuwa prophet. Lazima kuna zile vitu ambavyo umepitia, kuna ile life ngumu ambayo umepitia. Maana hii story tukipeana pale tunataka mtu apate tumaini kwa maisha yake. Boda ambao ana watch YouTube kwa YouTube ya Facebook yako ya prophet. Story tukishare tunataka isaidie mtu pale nje. So mtu anauliza ndio ukuwe prophet, hebu tupe life story yako kidogo ndio mtu aelewe wapi umekuja na wapi umefika.
Asante. Ya kwanza mimi ninashukuru sana. Kwa hiyo mimi nina historia kubwa sana, lakini nitaiongea kwa kifupi pia. Ni kama nilivyowaambia watu, naitwa Jonathan Mihigo. Mimi kabla ningali mtumbo ya mama, Mungu alinichagua. Na akanichagua nilipozaliwa bado nikiwa na miezi miwili ama moja na nusu hivi, nikapata magonjwa makubwa sana. Ile magonjwa ndani ya tumbo wangu ulikuwa umefungana, umezingira. Sasa ilipokuwa imefungana hivyo, nikaenda kwa hospitali zote, wakanipeleka kwa hospitali. Mama anasema kwamba hospitali zote zilikuwa zimefungwa kwa sababu kulikuwa vita. Unajua mambo ya Kongo bwana.
Kule kwenu sasa.
Kule kwetu Kongo kulikuwa vita, ni sehemu moja inaitwa Uvira.
Okay.
Kulikuwa vita kubwa. Sasa ilibidi aende sehemu zote, hospitali zote zikakataa. Akavuka Burundi kwa hospitali moja inaitwa Roka Redi. Sasa alipofika pale nikafanya karibuni miezi 4. Nikiwa wakanifanyia operation. Ile operation bado ningali mtoto mdogo, ningali mtoto mdogo sana, ningali baby.
Kama miezi ngapi hivi?
Nifanya miezi 4 bado niko tu kwa hiyo kitu tunaitwa sonde koma.
Koma.
Koma, yeah. Ndo nilikuwa ndani. Yaani mama mpaka wamepoteza matumaini, wanajua nimekufa nini.
Wewe ukifanywa hiyo operation ulikuwa miezi ngapi hivi?
Mimi bado nilikuwa na mwezi mmoja na nusu hapo. Nilikuwa mtoto mdogo sana. Na mpaka kwa wakati walikuwa wanampatia taarifa, wanamwambia ana mtoto amekufa, wanaenda wanafanya analia analia analia, wanamwambia bado roho imerudi tena. Sasa mimi nimetoka mbali kabisa. Alafu watu wote walikuwa wamejua kwamba yule mtoto amekufa, amekufa, lakini ndo mimi sasa.
Ambaye ndio wewe sasa.
Lakini sasa Mungu akafanya maajabu yake, akamwambia kwamba yule mtoto hatakufa, yule mtoto ni mtoto ambaye atanitumikia. Ningali mtoto mdogo. Sasa akawa anajua ni mambo ya watumishi sana.
Unajua mwezi mmoja ni mtoto mdogo sana. Hata akuli, ni kweli?
Mimi sikuwa nakula na mama anasema kwamba hata kufanya haja kubwa sikuwa nafanya haja kubwa kama wengine, nilikuwa nafanyia kwa kinywa. Ya, nilikuwa nafanyia haja kubwa inapita kwa kinywa, ni pale nilikuwa nafanyia haja kubwa.
What?
Yeah. Hiyo ndio inakuwa inanishangaza sana wakati mzazi ananipa historia hiyo. Yes.
Eti sasa hey, unafanyia haja kubwa hapa.
Kwa kinywa. Kwa sababu haingelikuwa inatoka, lakini ilibidi kuwa nafanyia kwa kinywa, ndo madaktari waliona ili kwamba itanisaidia kuishi pia.
Opposite.
Yeah.
Enyewe hiyo ni hatari. Mi eish.
Ni historia ndefu sana.
Tuendelee.
Alafu angalau kilichonishangaza ni kwamba mama anasema kwamba nilipozaliwa kwanza kulikuwa vita kubwa sana. Vita kubwa, afu unajua mama ni bi mkubwa, baba alikuwa ameoa wanawake wawili. Na sasa afu kulikuwa na matatizo, unajua mambo ya hiyo inakuwa matatizo sana kutoka pia kwa bi mdogo nini, ikawa shida kubwa. Nilipozaliwa vita ikawa kubwa, vita vya giza pia vikawa kubwa, lakini Mungu akajalia nikazaliwa. Kwa sababu pia kulikuwa wawili juu yangu walizaliwa lakini wakafa. Mkubwa mwingine, wote wakafa wawili. Sasa na mimi nikawa watatu kuzaliwa. Nilipotaka kuzaliwa ilikuwa ile vita kutaka nife, lakini Mungu akanishindia, akanipige, akanishikilia, nikatoka.
Mungu akakushikilia. Maana alijua utafanya kazi yake.
Amen. Alikuwa amejua hiyo, huyu mtu nimemchagua.
Yeah.
Unajua wakati ukiwa na wito ya Mungu unaweza pitia changamoto mbalimbali, lakini bado Mungu tu atakushika mkono kwa sababu na ahadi fulani zake.
Mambo magumu sana. Atakushika mkono. That's why umejiita prophet wewe.
Yes. Sasa hapo Ili nifikie kuwa prophet, Nilipozaliwa hapo Mungu akanisaidia. Hata mama alikuwa na pesa nyingi sana, lakini pesa zikaisha kwa sababu ya matunzo yangu.
Kwa sababu yako.
Yeah.
Yaani wanakupeleka hospitalini, wapi madawa, nini daktari.
Yes. Alikuwa na pesa hiyo, unajua kutunziwa ile hali nilikuwa ndani na gharimu pesa nyingi sana.
Tuendelee, eh?
Yeah. Lakini pia nilipokomaa, nikaanza kukomaa kidogo. Sasa ikafikia wakati fulani kukawa vita kubwa hapo Kongo. Ile vita ilipokuwa ikaleta shida kubwa. Sasa ikabidi waanze kuchukua wanaume vijana wadogo kuwapeleka vitani kwa sababu ya hiyo vitu.
Wale wanako na nguvu sasa.
Yes, wale wanakuwa na nguvu.
Lakini mbona huwa wana fight? Mbona nyinyi huwa mna fight?
Sisi huko kufight ni wanapigana vita.
Yaani kupigana vita. Eh.
Yeah, wanapigana vita. Sasa unajua kulikuwa ile timu ya wale tunawaita warebele, tunawaita magaidi. Wale walikuwa huko. Sasa wale magaidi wanaishiwa nguvu vile, wanachukua vijana, muje mtusaidie, mkuje huko. Wanachukua kwa nguvu kabisa.
Wale wadogo wadogo wenye bado wangali na nguvu kabisa.
Wadogo wadogo. Yeah, ni timu moja tunawaita wa Maimai wale. Wanakuwa wanachukua chukua wadogo wadogo wale wanawapeleka. Sasa mzazi alipoona hivyo, kaona mtoto wangu nitampoteza bure, na nilikuwa na mkubwa wangu pia.
Yeah.
Akatuchukua si wawili, akatupatia fare, akatutuma twende Tanzania.
Aha.
Ni hapo tulipanda meli. Lakini tulipopanda, tulipoenda, wakati tulifika, tulipata kuna kitu moja inaitwa boti.
Yeah, boti tunazijua hizo.
Yeah, boti, okay.
Yeah.
Ile boti tulipoenda sasa watu walikuwa wengi, unajua ni kujitupa tu ili kwamba usife, vita iko kubwa. Watu wakaenda wengi sana kupita kiasi. Sasa tulipoenda kufika katikati ya bahari, tulifika sehemu moja kulikuwa jiwe, eh? Sasa nani karibu, ilikuwa karibu ya mlima hivi. Kufatana na zuruba, alafu ile meli ile boti ikajipiga kwa hiyo jiwe ikapasuka mara mbili. Watu wote, watu wakafa. Tukapona karibuni watu kenda hivi. Unajua milioni ya watu walikuwa ndani, watu kenda ndio wakapona. Sasa kutokana na hiyo ikabidi wafanye kilio. Msiba ikawa, wakasema kwamba tumekufa na wakajua tumefariki kweli.
Wewe ukiwa kwa maji sasa.
Ya, kumbe tuko kwa maji, tulishikilia katika kaubao fulani hivi na ikatusaidia tukaenda kwa mlima fulani.
Okay.
Sasa tulipoona watu wengine wanapita, ni wale walitusaidia na sisi pia tukaenda tukafika mpaka Tanzania.
Tanzania.
Tanzania hapo nikakaa katika maisha ya ukimbizi mwaka moja katika kambi ya Nyarugusu.
Okay. Hapo kwenye kambi ndio nataka tujue hapo kwenye kambi ndio nataka tujue nini ina happening kwa kambi, nini huwa inafanyika kwa kambi.
Yeah. Nilipotoka Tanzania hapo ndo tulienda sasa katika kambi ya Zambia.
Yeah.
Zambia ndo nimefanya miaka karibuni kenda hivi. Nilipofika hapo nilikuwa kama yatima.
Yeah.
Unajua ya kwanza ule braza wangu akaingia maisha ya pombe. So unajua kambi ni fasi ambao watoto na vijana wanachanganyika sana. Ni wafuta bangi, wanafanya maisha mabaya. Sasa akaanza kunywa pombe, pombe zaidi, akaanza kuvuta bangi, maisha ikawa mabaya sana. Kwangu ikakuwa maisha ya shida kubwa sana. Nikajiuliza nitatoka namna gani huku. Familia inajua kwamba nimeshakufa na kitambo hiyo tunajua hakuwa vitu ya masimu sana.
Na wakati huo bado ulikuwa unatumia mdomo bado?
Bado hiyo si nimeshapona, ni hiyo ilipona toka ningali mtoto mdogo.
Umepona sasa. Oh, okay.
Hapo nilikuwa nimepona ningali mtoto mdogo, imekuwa sasa vizuri kabisa.
Okay. Okay. Ulikuwa ushapona tumbo nini nini?
Yes. Yeah, yote nilikuwa nimeshapona tumbo.
Okay.
Niko vizuri kabisa. Sasa nilipofika huko brothers ndio akaanza maisha ya bangi, pombe, ikanifanya maisha ya shida kubwa, kubwa kabisa.
Yeah.
Na kwenye kambi unajua watu wengi wanaharibika. Ikatokea wakati fulani kaanza hata kukula ni shida. Kukula ni shida. Nikatoka nikaenda wanasema kusilimu, nikaenda ingia kwa Uislamu.
Uislamu sasa.
Kuislamu.
Ukakuwa Muislamu.
Kwa nini nilienda kwa Uislamu? Kwa sababu ya shida. Unajua kwa Uislamu walikuwa wanafanya kwa mwaka mmoja, wakati wa Laidi walikuwa wanatupea hii makanzu zao hizi wanakuja wanatupatia, inakusaidia unavaa. Sasa mimi nikaenda kusilimu kwa sababu sikuwa hata na nguo. Nikaenda kusilimu kwa sababu ya hiyo, kama wanipe hiyo inisaidie hata kuvaa.
Hey,
Ndio ilikuwa malengo yangu. Naenda ili kwamba inisaidie kuvaa.
si tulienda ukuwe Muislamu.
Naenda kwa sababu ya hiyo inisaidie.
Pata tu hiyo nguo.
Na ile chakula wanakula kwa laidi, ile kwa kufungua ile wanafungua.
Pia wewe ukala.
Nikaanza funga. Unajua maisha yetu yote ilikuwa ni mafungo tu kwanza yenyewe. Si kwamba ninafunga, maisha ni mafungo.
Si tunafunga. Ni vile tu hali inakubidi ufunge.
Ufunge tu ni hali ya huko. Sasa afu ilikuwa mambo ya shida kubwa.
Aisee yako ilikuwa shida.
Nikasilimu, nikaislimu kwa hiyo Uislamu.
Si tunafunga uombe. Mimi nafunga tu ili nisile. Kwa hakuna chakula.
Hakuna tu chakula.
Wacha tufunge.
Yeah. Yaani ni maisha tu kwanza inakuruhusu tu.
Kwa wale ambao wanatutazama Facebook, thank you so much. Subscribe kwa uko na YouTube channel yako?
Yes.
Nawaambie YouTube channel yako.
Inaitwa Pastor Jonathan Mihigo.
Enda mkasubscribe by the way, na wale ambao wanawatch Facebook ni follow KG Mtoto wa Mungu TV, enda usubscribe.
Yes. Yes.
Sasa tuendelee.
Sasa kilichonishangaza, unajua tukapitia hiyo maisha ya shida kubwa.
Mhm.
Nikaenda nikasilimu kwa Uislamu kwa ajili wanipe hiyo kitu. Lakini pia hata kama nilisilimu kwa sababu ya chakula, nikasilimu kwa sababu ya hiyo nguo, Lakini pia Mungu akanipa wito hata hapo hapo tu.
Mm.
Nikasomea miaka 5 dini ya Kiislamu. Nikaanza fanya azana, wakaanza niambia wanataka nianze ya kidogo, lakini kwa sababu unajua miaka mingi sasa nimeanza sahau vitu vingi sana.
Wewe unajua Korani wewe? Okay.
Vitu vingi, lakini nimesomea miaka 5 Qur'an kabisa, ilikuwa kwa kichwa yangu imejaa.
Unaweza ukaimba tu vile au imba.
Ilikuwa ile yote
Na kuna mtu ambaye anaitanga pale saa 7. Wala kubar, huyo mtu anaitwa nani?
Tunamuita Bilali.
Bilali.
Yes, yule anatoa azana.
Bilali inamaanisha nini?
Yule anatoa azana yule.
Oh.
Ndio yule mtu anayetoa azana.
Maana saa 7, saa 11. Huo ni mtu mmoja ama unabadilisha?
Inakuwa saa 6.
Mhm.
Yeah. Yule ni mtu wanafanya mtu mmoja kufuatana na jinsi walimuweka pale. Inaweza kuwa kuna mtu wewe ndio utahusika tu.
Oh.
Anaweza kuwa wamewapanga watu mbalimbali tu.
Yeah.
Wanagawana tu makazi sasa. Unajua pia na wengine wanalipwa.
Tuendelee. Oh, ni kulipwa.
Kwa sababu si unajua muda tu kitimu ni kama kazi pia wengine wanapewa.
Unaenda pale.
Ni kazi ya Mungu.
Oh, so umewekwa pale kazi, muda ikifika enda ukaimbe pale
Wewe uko pale. Sasa sisi kule utalipwa na nani? Kule sisi unajitoa tu.
wewe mwenyewe ni mkimbizi.
Mwenyewe ni mkimbizi, unajitoa mambo ya hivyo.
Mhm.
Sasa unakuwa jikutana wakati mwingine, unajua sisi tulikuwa tunaenda kuoga kama kwa mtoni fulani Ukienda huko unafika unafua hiyo nguo.
Okay. Mm.
Unapofua hiyo nguo alafu unaianika. Ukianika ikikauka alafu unaanza kuoga. Watu wanafikiri kwamba umejisikia kabisa kuoga kabisa.
Uoge.
Kumbe kwa subiri ile kitu pale ikauke.
Ikauke ile.
Yaani maisha haya ni mabaya.
Si tumeenda kuoga. Wewe sasa unaoga tu kwa sababu ile nguo umeosha ikauke, uvae uende.
Ikauke. Sasa mpaka watu wanakuwa wananiuliza, mbona nguo yako unaipendaka sana? Nasema hii nguo naipenda kuliko manguo zote. Kumbe siipendi, sina nyingine.
Hiyo ndio tunaita wash and wear.
Yes.
Eh?
Una nyingine, nani utafanya? Utabadilisha na nini?
Eh.
Yaani huna nguo, utavaa nini?
Eh.
Sasa ikanifanya kuishi maisha ya shida kubwa.
Okay.
Nikawa na stress fulani, lakini nilikuwa na watu naishi pamoja pale.
Mm.
Unajua tu mkambi mnaishi kama ndugu, hamjuani lakini mnaishi kama familia.
Yeah. Mm. Mm.
Lakini baadhi ya wengi leo wako Ulaya, wameendaenda.
Okay. Pale kwa kambi nani ulisha watu?
Wameendaenda Ulaya.
Msaada ama nini?
Unajua kwa kambi UN inalisha watu, lakini chakula haitoshi.
Mm. Okay.
Chakula ni ndogo sana, inafanya watu waishi shida sana. Unga kidogo, maragi. Sasa utakula maragi kila siku?
Mm. Sukari nini?
Huwezi kula maragi, inabidi unapambana pambana.
Huwezi.
Tulikuwa tunaenda hata kwa kulimiana ili kwamba upate hata nguo tu, ili upate uishi.
Mm. Mm.
Unajikutana ili inabidi upate mtu wa kukusaidia. Unajua ukishafika kwa kambi ni uanze maisha yako sasa, tafuta maisha.
Hii ni kama maisha mapya tena.
Maisha mapya.
Ni kama uko dunia ingine.
Wewe usitegemee hiyo chakula yao. Hiyo haitoshi, fanya kazi pia.
Ah. Labda ukale tu siku moja, imeisha tena uanze kutafuta tafuta.
Yes. Tafuta tafuta sasa.
Tuendelee mtumishi.
Alafu nilipopitia shida hiyo kubwa, nilifanya miaka fulani, ni pale ili shida hiyo ikaanza niingiza hata unaweza iba ili upate chakula kidogo tu, ni mbona vitu vidogo vidogo naweza iba, lakini ili upate ukule.
Mm. Umaiba wewe? Watu wanataka kujua prophet wewe umaiba?
Bwana, tumepitia hiyo kitu. Tumepitia hiyo kitu kabisa.
We kitu kubwa ambayo umeiba uliiba nini?
Mimi tulikuwa na ile wizi kidogo, unasikia njaa, unaenda unaiba kuku ya mtu.
Oh.
Bata unaiba mayai.
Ukipita pale unanyakua.
Ikipita unanyakua, unaenda unachinja nyumbani tu huko.
Uogopi tumbo inaweza kafura?
Unajua bwana njaa. Na huko kulikuwa uchawi sana. Walikuwa wanapiga vitu moja, sijui unaita, unajua radi. Vitu walikuwa wanakupiga radi hata mchana tu, hata mvua haijanyesha unapigwa, mnakufa kufa.
Na najua hiyo.
Kiba kitu cha mtu. Kulikuwa uwezo, kule kulikuwa uchawi.
Yaani wewe umeponea vitu nyingi.
Kufa huko kulikuwa ni kawaida. Kukufa huko tulikuwa tunaona ni kawaida.
Ni kama tarehe tu.
Wamewahi piga jamaa moja radi, nilikuwa nikilala naye usiku tu. Mvua ikipiga papa papa, nikasikia radi paf ikapiga, nikashtuka. Radi tukabaki tunatetemeka papa papa. Nikaambia yule mwenzangu, nikamwambia jamaa, nimeona radi inapiga, hii radi inawezekana kuna jirani inaua hapa.
Mm.
Mwenzangu haitiki. Nikamwambia kuna jirani inaua. Sasa nikaanza kumpapasa. Kupapasa hivi nasikia kukokote vidamu. Kukuta madamu ndio inaanza toka, mtu wamekatakata vipande.
Ameshachapwa radi.
Nilipoangalia ilikuwa kwa giza sasa.
Mm.
Nilipowasha hivi taa kuangalia hivi, hakuna mtu, vipande wamekata.
Ameenda.
Mimi niko kule kuwa watu vitu mbalimbali sana.
So wanatumia radi kuua watu.
Unagonjwa tu kidogo hivi, unaenda, huna bahati, unaenda.
Mm. Tuendelee.
Alafu nikapitia hiyo shida, lakini nilipenda hata kama nilikuwa nimeanza ingia kwa hiyo mambo kidogo, lakini pia mimi sikufanyika vibaya. Lakini pia Mungu alikuwa amenipenda. Nilipoanza jitoa sasa kwa Mungu, Kidogo kidogo kidogo, Mungu akanipenda Mungu. Sasa kulipopita miaka fulani kadhaa, pale familia, si unajua kule ilikuwa ni kuandika barua.
Yes.
Sasa ikabidi niitwe na ASER, wakaniambia na UN wakaniambia kwamba niandike barua ili kwamba niangalie kama familia yangu inaweza kupatikana.
Wakati huo. Yeah.
Nilipoandika barua ili barua ifike ikafanya miaka 2, kwenda tu barua miaka 2. Nao ndio wakapata barua. Sasa nao ili waniandikie wanijibie barua kurudi miaka 2 nyingine.
Ukiwa Tanzania.
Ya na ni Zambia sasa.
Zambia sasa.
Niko Zambia.
Umetoka Tanzania sasa umeenda Zambia.
Nimesha Zambia huko.
So kuandika barua kutoka Zambia iende Congo ni 2 years.
Mpaka Kongo 2 years.
Pia wewe 2 years.
Kurudi pia 2 years nyingine.
So ukiandika barua ngoja 4 years.
Yaani umeshasahau ndo majibu imekuja sasa. Ndo akawapata wao, ndo wakajua sasa kumbe niko mzima.
Mungu asante kwa kutoa kwa hiyo maisha.
Yaani maisha magumu sana.
Tuendelee.
Sasa hapo mama alikuwa na uwezo kidogo, ndo ilibidi atafute fare fulani kuja sasa kunitafuta.
Alikupata.
Ndo alikuja huko. Sasa kulikuwa kambi mbili. Alipofika kule kutana nimeshatoka tuko kwa nyingine.
Okay.
Sasa watu ndo wakaanza kuniambia. Watu wakaniambia hivi, uko huku tumeona mama yako amekuja anakutafuta.
Anakutafuta.
Mamangu. Sasa yule mtu aliyeniambia mimi asikuwazie, nikafikiri uongo. Mamangu atatokaje huko Kongo kuja huko?
Yeah.
Unajua nchi mbali sana.
Yeah, mbali sana.
Lakini alivyoniambia akaniambia, we mama yako siko na nywele kama mzungu. Ndo nikashtuka. Amejuaje? Ni ukweli.
Kwa hivyo amemuona.
Ya, ukweli amemuona. Ndio ilibidi tunajua huko ndo transport ya huko ni kinga. Ndio ilibidi kutafuta kinga sasa kwenda. Kwenda huko tukafanya siku 2 mjia, tukafika huko ndio tukapatana na mzazi. Unajua ilikuwa raha kubwa miaka mingi sana.
Ilikuwa raha, furaha.
Nikasikia vizuri sana. Alafu ni hapo mzazi alinichukua, tukatoka tukarudi, tukaenda tukaelekea Kongo. Lakini ilikuwa mimi nilikuwa Muislamu. Nilipofika akaniambia hivi, yeye alikuwa mama kiongozi kwa kanisa. Akaniambia, mwanangu, wewe uko Muislamu sikatai, lakini ningelitaka kwa sababu miaka nimefanya kilio, watu wote wanajua shida yangu. Lakini twende tu kanisani, nishuhudie tu kama nimepata watoto wangu, watu waone.
Ni kama kushukuru Mungu tu.
Ile kushukuru Mungu tu. Sasa nikasema haina shida, twende basi. Mimi sijawahi ingia mwa hivyo vitu. Ile tu kufika mlangoni tu, nilipofika kwa church, watu wakajazwa. Manabii. Huyu kijana, huyu mtoto, ni mtoto mdogo. Huyu mtoto huyu atakuwa nabii mkubwa. Huyu mtoto atakuwa tajiri.
Kila mtu anasema
Huyu mtoto nitamuinua. Wanaanza mimi nikasema sijawahi ona vitu vya hivi.
mimi ni Muislamu.
Mimi Islamu bwana. Hao watu mnanijua aje kwanza?
Kwanza mimi ni Muislamu wa chakula tu.
Chakula bwana.
Hey.
Sasa unajua sasa ni hata kama ilikuwa chakula lakini sasa si ni wito ikaingia. Unajua Mungu hawamjaribu bwana. Unajua unaweza kuingia kanisani unakuja church kwa sababu ya demu. Lakini Mungu wito inaingia huko.
Ukabadilikia hapo kanisani.
Ya, ukabadilikia hapo.
Tuendelee.
Na kuna wengine wanaingia ili kuiba sadaka lakini hapo hapo.
Wanabadilikia hapo.
So unajua kuna watu wanaiba simu za watu kanisani.
Yaani kuingia kwa Mungu unaweza ingia na kupitia namna njia nyingi.
Mungu anatumia njia nyingi bwana.
Unaweza ukapenda msichana fulani ukamfuata kanisani ukaokoka.
Kanisani. Ama ukaona kanisa hii ina mademu, acha niingie na mimi ili nipate demu pale.
Kwa hivyo kuna vitu kama hizo kanisani.
Ya, wengi wanafanya vitu hivyo.
Umesikia? Tuendelee.
Sasa nilipoingia, ile kuingia tu hivi, wale manabii wakaanza, huyu kijana atakuwa mhubiri mkubwa. Kwanza huyu kijana ndo atakuwa mchungaji wa hii kanisa. Watu wakashtuka, atakuwa mchungaji, kuna wachungaji, watu kanisa, watu wengi.
Nashindwa jamani. Sasa watu wamekaa kwa viti safi safi wanaangalia, mimi sasa mimi mwenyewe nimeparara.
Safi safi, ya huyu vipi? Alafu angalia ni watu ambao wenye hela zao, alafu jiangalie wewe unavyovaa, unafikia huyu atakuwa mchungaji gani huyu?
Wamekula.
Huyu kijana atakuwa hivi. Hawanijui hata kidogo. Yule mhubiri akasema, kijana umeitwa na Mungu na uko mtu mkubwa. Kuanzia leo ni yako ya kwanza. Hata sijabatizwa. Mimi Muislamu nitabatizwa aje? Sasa wakaniambia kuanzia leo, lakini wewe bado una majini. Unajua hakuna Uislamu bila majini eh? Mimi nilikuwa na ile majini.
Majina aina gani tena?
Majini, unajua majini, jini ni so unajua ile mapepo ya Kiislamu ile mavitu vyao vile. Ile ni kama Roho Mtakatifu kwao. Huwezi kuwa Muislamu, hakuna Uislamu bila jini na hakuna Ukristo bila Roho Mtakatifu.
Very true. Hapo kwa Ukristo ndio nakubali, lakini kwa Uislamu kidogo sijui.
Yeah? Yeah. Ile ni yao sasa, ile wewe huwezi kujua hiyo.
Lakini wanajua maana ulikuwa huko.
Okay. Yeah. Ya nini nilikuwa huko. Hakuna Uislamu bila hiyo kitu.
Tuendelee.
Sasa ilibidi nifanyiwe deliverance kwa kutoa ile majini ndani mwangu.
Kuna mtu hajaelewa hapo hivyo, unamaanisha ukiingia kwa Uislamu lazima hao mapepo zao wakukubali.
Yes, wakukubali wakuja polepole kama Roho Mtakatifu ushabatizwa, alafu Roho Mtakatifu unaambiwa Roho anakuja ndani mwako.
Yes.
Na Uislamu pia ukishaingia kuna kitu unaitwa kusilimu, ndio tunaitwa kusilimu. Unasilimu, bwana, unafanyishwa ile shahadu. Unakiri, unafanyishwa kidole hivi, unakiri. Unapokiri pale ni pale majini zinajua huu ni wetu. Polepole zinaanza sasa kufuata. Zinakufuata, zinakufuata, ndio unaona kwa ni Muislamu lakini mfumo huu Muislamu, hizo ndio zinaanza kutumikisha hivyo vitu vya hivyo. Yes.
Lakini Uislamu matajiri sana.
Yeah, kuna wakati kuna wale wana majini zao, majini zinawapa pesa, zinafanya fanya mavitu mbalimbali.
Wakristo. Oh, okay.
Inakuwa kama uchawi hivi tu, mavitu mbalimbali wengi.
Oh,
Sasa si wote.
Wewe umeipata Muislamu ukamhubiria akaokoka?
Mimi ya wengi tu.
Mm.
Wengi Kongo na wengi ni wahubiria, nikamwambia mimi nilikuwa zaidi yako, nikamwambia hapo wewe ulipoishia mimi nimeanzia hapo kuliko wewe.
Mm. Tulipoishia.
Nikamfunza kwanza, nikamwambia hata hiyo wewe unajua, mimi nikamuonesha hii iko hivi, iko hivi, iko hivi.
Mm. Mm.
Si unajua Waislamu wao wanatuonesha kwamba Yesu hakufa, mambo ya hivyo hivyo tu.
Mm. Mm.
Mimi nikamfunza kiukweli kufuatana na Biblia.
Yesu alikufa na akafufuka na anaishi.
Na akafufuka. Yes.
Wacha nikwambie hivyo, anaishi. I love Jesus by the way, I'm born again. Hata my director pia, si ni watu wa Mungu. That's why najiita KG mtoto wa Mungu.
Mtoto wa Mungu.
Na Vaniana najiita Vaniana Omwiso Mtindi ule mnoma, mtoto wa Yesu pia.
Unajua nimebarikiwa na jina lako sana kwa sababu sisi sote dunia nzima ni watu wa Mungu, lakini sisi si watoto wa Mungu.
Eh. Yes, si ni watu wa Mungu. Mm.
Njia moja kufanyika kwa watoto wa Mungu ni kumpokea Yesu. Biblia inasema kila aliyempokea na akawa mtoto.
Kumpokea Yesu. Yes. That's why najiita mtoto wa Mungu mimi.
Mtoto wa Mungu.
Yeah, tuendelee.
Unajua hiyo kitu ha?
Yeah.
Alafu wakaniambia kwamba ni hivyo ni hivyo, ikabidi nifanyiwe deliverance. Jini zikatoka ndani mwangu, nikawa huru, Roho Mtakatifu akapata nafasi, nikabatizwa na Roho. Sasa yani nikaokoka kwa roho moja, Roho Mtakatifu. Sasa kila wakati wakawa wananipa unabii, wakaniambia tu kwamba wewe Mungu amekuleta hapa kwa mpango.
Hapo kanisani.
Yeah. Sasa ilipofika miaka kidogo tu kanisa ikapata shida fulani, aliyekuwa mchungaji fulani akatoka, ikabidi pia mimi wakaanza kuniinua. Nikaanza inuka pamoja na wito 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 wito.
Pale kanisani.
Miaka kadhaa kabisa nikawa mchungaji.
Pale kanisani.
Niko mtoto mdogo. Hapo ndo niliona unabii kabisa.
Ulikuwa miaka ngapi hivi?
Oh, pale nilikuwa karibuni na 20, 20, 20, 23, 23 hivi.
Mhm. Wewe sasa ni youth man.
Yeah. Yes.
Mhm.
23, 22.
Mhm.
Yeah.
Okay. Umeanza kuhubiri, wamekupea jina kubwa pastor.
Mpaka. Yeah. Ikaanza jina kubwa. Sasa lakini mimi sasa Mungu akanijalia neema, nikawa mhubiri, nikawa missionary sasa. Nikaanza tembea nchi mbalimbali. Naitwa huku, naenda huku.
Ukiwa pale kanisani.
Yes.
So ukaanza kuitwa makanisa zingine.
Yeah.
Mhm.
Sasa ikabidi wakati fulani pale kanisani sasa kanisa ilipoenda vizuri, ilibidi mchungaji akarudi, mimi nikatoka huko. Sasa Mungu pia akanipeleka sehemu nyingine. Yeah. Nikalelewa na mchungaji mmoja anaitwa Apotre Gabrieltikiko. Yule ni mhubiri mkubwa kwetu Kongo. Hiyo ndo baba yangu, akanilea, akanichunga. Aliponichunga akanifunza neno zaidi, nikakomaa.
Na tunakushukuru sana mchungaji, maana unaona kazi anafanya.
Yes.
Anaombea watu, anasaidia watu.
Yes.
Mhm.
Alafu Mungu akanisaidia kwa hiyo nikakomaa kiivo na nikawa mhubiri mkubwa. Mungu nikawa mhubiri, nikawa na jina. Nikatembea sehemu yoyote, nikajulikana sehemu zote, Mungu akanipa kibali.
Mhm. Ni muujiza gani umewahi kubwa sana ambao unakumbuka hadi leo?
Muujiza ambao nimefanya mkubwa zaidi, Kuna wakati, kuna sifa sehemu moja ambako nilienda kwa Injili, nilikuwa nikihubiri kwa radio kwanza, nahubiri kwa radio. Alafu yule mama alikuwa natoka navuja damu muda miezi misita. Miezi misita. Alafu nikaambia watu kwamba ukiwa na magonjwa fulani shika ile nafasi unaumwa, alafu pia ushike kwenye radio yako. Yule mama anasema kuanzia ile siku damu ilikuwa haikataki. Kuanzia pale mara moja damu ikakata. Akaja anakimbia.
Ulijuaje?
Alikuja mara moja iko analia. Anakuja analia, anakuja kwa radio, akamfika kwa radio akamwambia pastor ameenda.
Kwa redio ama wapi?
Wakampa namba. Akakuja kwa sababu nilikuwa nimepana address yangu, akakuja kunitafuta mara moja iko analia. Sijawahi kuona mambo ya hivi. Tunajua kama wanahubiri kwa radio ni mambo ya hivi, lakini nimeona Mungu mzima. Baada ya hiyo nikamwambia mama moja alikuwa tasa. Unaelewa tasa?
Tunaelewa.
Alikuwa zai.
Azaia.
Sasa yule mama nikamwombea kanisani, nikamwambia hivi, kwa Mungu aliye ndani mwangu, kwa uwezo alionipa, natangaza ukumbatie.
Uponyaji.
Kulipita mwaka mmoja na nusu hivi, mimi nimeenda, unajua sisi tulikuwa wahubiri, tunaenda unafanya kazi unaenda yako.
Yeah.
Yule mama akanipigia simu, Pastor, nimeshatafuta namba yako sehemu yote, leo nimeipata. Wewe ni nani? Ongea kwa video nione sura yako kama ni wewe. Nikamwambia haya. Akanipigia akaniambia kweli ni wewe, uliniombeaka. Nilikuwa tasa, nilikuwa nifanya miaka 15 sijazaa, lakini uliniambia kwa neno la Mungu, siku inakuja nikumbatie. Leo nimekumbatia. Akanionyesha mtoto.
Sasa hivi unafanya muujiza na unaona kweli muujiza imefanyika.
Nini huo una feel aje? Huo unataka hiyo utukufu ukuje kwako ama urudi kwa Mungu?
Unajua mimi kila kitu tunachofanya
Kwa sababu watu wengi wakifanya miujiza wanatakanga sasa jina sasa waonekana hao ni wanoma.
wao sifa ziwe wao.
Wanu wa kwani wase.
Sisi sifa tunampa Mungu tu, eh? Unajua utukufu umrudilie Bwana. Zaidi ya yote mimi huwa sitangazi kitu nilichokifanya. Ninakisema kwa sababu umeniuliza hiyo tu, eh? Miujiza mingi tu mimi huwa siongei. Mimi nafanya muujiza, watu wanashuhudia, hata hapa kanisani watu wameshuhudia Mungu wengi sana.
So kupitia kwa hiyo ndio ukajiita prophet.
Mungu unaelewa kwamba hapa Mungu alikuwa ameniambia hata tu siku ya kwanza nimeitwa, Mungu kaniambia huu ni nabii mkubwa. Mungu akaanza nitumia katika unabii. Nabii naweza kuwa na wewe, Mungu ananifunulia kitu fulani kwa ajili yako kidogo, huyu. Mungu ananiambia ange kesho kutakuwa hivi, siku fulani, fulani, mambo ya hivyo. Sasa nikaanza impact fulani hivi. Halafu baadaye pale nikaja kuombewa kama nabii, kwa sababu pia Mungu akajifunua kwa baba wa kiroho, kala huyu ni nabii, huduma yake ni nabii. Ndio pale aliniombea kama prophet. Akaniambia utakuwa prophet, utatingiza dunia, utakuwa prophet wa kimataifa, kokote utakwenda impact. Mimi nimetembea Burundi, nimehubiri Burundi sana, nimehubiri Rwanda, nimehubiri Tanzania, nimefika hapa Nairobi, nimefika Kampala, Malawi, Kongo, ya nimehubiri.
Umezunguka nchi gana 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 gani? Hapa Kenya sasa. Ukihubiri tu.
Hata Kongo, unajua Kongo ni kubwa sana.
Yeah, Kongo ni kubwa.
Nimetembea Kongo sana, nimetembea sehemu nyingi sana.
Sisi tumekupata Kenya na hapa hivi uko kwenye kanisa la nani?
Yeah. Hii kanisa hapa nilipofika sasa hapa, ni Mungu aliniambia kwamba wewe kazi ambayo utafanya kubwa sana, nimekupeleka kukutumia katika viwango vya juu katika nchi ya Kenya, Nairobi. Nenda Nairobi, kuna kazi utaifanya. Nilipokuja hapa Pastor Solomon Mkubwa, tulikuwa tumefahamiana Kongo.
Hapa ni kwake, si ndio?
Ya, hapa ni kwake, yeye ndo mwenye maono.
Kwa katika kanisa lake
Tuko katika kanisa la Pastor Solomon Mkubwa.
kubwa.
Yes. Sasa nilipofika hapa tukakutana pia Mungu akatuambia pamoja naye tukiomba kwamba amenileta hapa kwa sababu ya hii mzigo, kwa sababu ya hii kazi. Akaniambia mimi ndo nitakuwa mchungaji hapa, nije niongoze kazi zaidi kwa kusaidia maelfu ya watu hapa. Atanitumia katika viwango vikubwa katika nchi hii ya Nairobi. Ndio nilipofika hapa tukaanza kazi. Tulianza kazi tu kwa udhaifu fulani tu, Pole pole kanisa ikianza, tukianza katika na watu kama 8 hivi, lakini Mungu ametupantisha kwa miezi hapa.
Hamkupata mmejenga.
Bado. Bado tulikuwa tumeanza pole. Tumeanza hapa niko na miezi karibuni 2.5.
Aha.
Ndio mimi ningali hapa Nairobi. Karibu 3 yene, lakini Mungu amefanya mambo makubwa, kanisa imepanda kabisa, kanisa imekuwa kubwa. Lakini pia tunaamini kwamba Mungu, tunatembea na ahadi za Mungu kwamba kanisa itakuwa kubwa Nairobi.
Yes.
Itakuwa kubwa kabisa, itatembea dunia.
Unajua mwanadada anajiita Jerusa.
Jerusa ni namfahamu, ni mtoto wangu, Ni mwimbaji pia mzuri.
Sana sana sana.
Jerusa ni mwimbaji mzuri, ni binti ambayo Mungu ametukutanisha naye hapa kanisani, lakini pia anakuwa baraka kwetu. So unajua kwamba kanisa ina mafuta ya uimbaji ukubwa.
Kweli kweli.
Pastor Solomon ni mwimbaji wa kimataifa, anatembea dunia mzima, jina lake linatembea.
Sana sana. Wacha nitumie hiyo nafasi. Pastor Solomon, kama utakuja kuona hii video, nataka interview na wewe tafadhali. Nimekuwa nikikutafuta, kuna time nilikutafuta Kizunguri ukiwa kwa mkutano fulani, ukawa uko busy, lakini nataka interview maana nataka tuongelee mambo fulani fulani.
Yeah.
So Pastor Solomon Mkubwa, please ukiona hii interview, nataka interview na wewe. Tuendelee.
Pastor Solomon hana tatizo. Unajua watu wengi wao wanasema kwamba Pastor Solomon anajisikia na kiburi.
Ah, hapana hapana.
Unajua ukiwa na jina pia watu wanakuwa wanaongea wanavyotaka.
Yeah.
Lakini mtu ambaye kwa kawaida sana, iko vizuri sana.
Lakini ukiwa na jina pia lazima ujue mahali utapita, huwezi tembea tu ovyo ovyo, maana kila mtu anakufahamu na kuna wengine wana nia nzuri, wengine mbaya.
Yes, hawezi tembea ovyo ovyo unajua. Yeah. Mungu anaweza akakupa jina lakini kuchunga jina ni wewe.
Ni wewe.
Si Mungu atakuchungia.
Thank you so much. Tukimalizia sasa. Alafu sasa venye uko hapa ministry venye na grow, unaona tena unatoka ama utazidi kukaa huko?
Mimi unajua kwanza bwana, Mungu amenikutanisha na Pastor Solomon Mkubwa.
Yeah.
Sasa tumetumika vizuri. Amekuwa baraka kwangu sana pia, na tumeishi kwa umoja, upendo, ananifaa sana. Yaani tumependana sana. Yaani naamini kwake mimi siwezi nikatoka hapa kwenda kwingine. Naweza toka mtu akanialika, lakini wiki moja narudi kanisani kwangu. Hapa hata na maaliko mingi kubwa sana, lakini mengi nimekataa. Nataka nitumikie kwanza maono haya, nifanye kwanza kazi.
Okay.
Watu wengi wananiita prophet, karibu huku huku. Mimi nasema mwache kwanza nifanye kazi hapa.
Leo umetuambia umelala huku. Kwani ulikuwa unaomba ama?
Nimelala hapa, nilikuwa nikiomba. Mara nyingi ninazoea lala hapa kanisani.
Unajua kuna sehemu ambako
Maybe mtu akasema unalala kanisani maana huna mahali pa kwenda nini?
nina nyumba yangu nzuri tu.
Oh.
Nina nyumba nzuri. Unajua kulala kanisani si kusema kwamba huna nafasi ya kulala.
Okay.
Unalala kanisani kwa kuomba. Kwanza naombea madhabahu, ninaombea watu mahitaji mbalimbali. Hiyo ni mzigo Mungu amenipa kwa ajili ya kuombea watu mbalimbali wabarikiwe.
Hata sisi tuombee Bwana, hata sisi tuombee Bwana.
Ninaamini hivi tu umeweka miguu yako kwenye madhabahu hapa, lazima kuna kitu Mungu atafanya.
Tuombee Bwana. Haya, sasa nataka tujue watu labda anashindwa huyu prophet utampata wapi? Waambie sasa utapatikana wapi? Platform zote.
Mimi ninaongoza hapa kanisa la Cathedral of Praise, Mungu Mwenye Nguvu Ministry. Mimi ni mchungaji hapa, natumika na baba ambaye namkubali kama baba, ambao ni mwenye maono, mwanzilishi wa maono. Natumika kwa uongozi, kwa upako wake, chini ya upako wake. Anaitwa Pastor Solomon Mkubwa. Ndiye tunafanya naye kazi. Kanisa linapatikana hapa Choka Stage, hapa karibu ya petrol station Midax. Hapa kidogo unapofika pale unaweza tupigia hata simu pia na tunakuchukua. Ni hapa karibu tu ndio kwenye kanisa liko. Tunaingia kila Wednesday, Friday na Sunday. Katikati ya wiki tunaingia saa 11 kwa kusikia neno la Mungu.
Sasa nataka usaidie wale vijana wako hapo nje. Mtu ako na maono ama ako na huduma, lakini anashindwa, imekuwa nzito kwake.
Yeah. Yeah. Yes.
Anashindwa vile atafanya.
Okay.
Anashindwa aanzie wapi, amalizie wapi, ama atafanya nini? Mtu kama unaweza mwambia nini?
Yeah, unajua huduma, kuna wakati unaweza pitia changamoto fulani na bado uko na huduma. Mpaka unajiuliza mbona ninaimba vizuri, nafanya hiki lakini kitu bado haijalipa. Unajua kila kitu kina wakati wake.
Yeah, I know.
Mungu anabariki huyu leo lakini huyu pia mwingine kesho.
Hamwezi mkaribiwa nyinyi wote.
Pamoja. Mungu anafanya kwa wakati. Ya, unapoona ndugu yako anabarikiwa jua kesho ni yeye.
Karibu ikufikie.
Ni kama nilisema kanisani Sunday imepita nikasema hivi, ukiwa tasa hujazaa, isikupe wivu kwa sababu uliona mwenzako alizaa.
Ako na mtoto.
Yule ambaye alizaa kwenye kitanda, alipozaa hakuenda na kitanda cha hospitali. Alikiacha kwa sababu Mungu alijua na wewe utazalia hapo.
Pia wewe utakuja hapo. Umesikia?
Yule ambaye alifanya harusi, so unajua kuna ile kitu tunaita lushungi, ile kitu ambayo wanavaa bibi harusi, eh?
Gown.
Wengi usiwana wanakodi. Unajua kukodi kwa sababu gani? Anakodi na anarudisha kwa sababu Mungu anajua mwingine na atachukua kesho.
Mwingine pia atakuwa kesho.
Yeah. Yule ambaye alipanda ndege akasafiri akaenda Ulaya, aliposhuka hakushuka na kiti, alikiacha.
Ndege ilirudi pia.
Ilirudi kwa sababu kuna wengine anakuja kuchukua.
Hata kama sio kesho, kesho kutwa pia.
Yeah, yani safari inaweza kuwa yako pia kesho. Unajua Mungu ni Mungu wa wakati.
Yeah.
Hata kama hujajenga pia haijaisha. Dunia ingali inaendelea kwa sababu anajua pia na wewe yako ipo.
Yeah.
Yeah?
Wow, powerful.
Sasa acha niwaambie tu kwamba Mungu anabariki na Mungu anainua kwa wakati. Hata mimi nilipitia, nilikuwa na huduma, kuna wakati nilihubiri lakini katika vipindi vigumu sana. Lakini Mungu alipotaka kunipa jina, kuniinua, Mungu aliniinua pia. Aliniinua. Na labda niongee na wale ambao wanaweza kuwa na vipaji, wengine wako katika maisha ya dhambi pia. Unajua ni mfano, labda niseme neno moja kwao wanisikie kidogo, eh? Ni picha ya mwana mpotevu, eh? Umesikia habari za mwana mpotevu.
Yeah.
Biblia inasema mwana mpotevu alipotoka katika nyumba ya baba yake, akaenda na akaanza kula na nguruwe. Biblia inasema akaanza kula makombo. Unaelewa makombo vizuri? Akaanza kula makombo ya nguruwe.
Ile mabaki.
Ona kilicho mabaki, ndio vizuri, unaongea vizuri, ile mabaki ya nguruwe. Ina maana kwamba hivi kila mtu ambaye yuko kwenye maisha ya dhambi, maisha yake ni ya maisha ya kukula makombo. Makombo ni nini? Makombo ni kitu ambacho mtu mwingine ameacha, mabaki wewe unaanza kutumia.
Wewe unaanza kutukula.
Wale wanawake unaovuma nao ni makombo ya wengine walikuachia. Ile maisha ya pombe ile ni makombo tu. Lakini ukija kwa Yesu, Yesu hakuna makombo. Yesu anakupatia mke wa kipekee, anakupatia heshima ya kipekee, anakupatia nyumba ya kipekee. Maana Biblia inasema kwamba baraka za Mungu hazichangamani na shida na mateso yoyote. Kwa hiyo nakukaribisha kwa Yesu, kuna heshima ya kipekee. Mungu akikupa heshima anakupa heshima kabisa kabisa. Sisi tunaheshimiwa si kwa sababu ya masomo, lakini kwa sababu tunatembea na Yesu. Ametupa heshima. Nimejikuta Burundi nikahubiri kwa kanisa la mke wa rais. Nilihubiri Sunday, najikutana rais anakaa pale, mke wake pale, ninahubiri mpaka najiuliza nani mjamaa yetu ambaye amewahi hubiri na rais akakula na rais, isipokuwa neema ya Mungu pekee. Ni Mungu tu. Naelewa. Mungu ukimtumikia kwa uaminifu anaweza kukupatia heshima na mpaka hata familia yako ilikuwa haina jina, haijulikani, wewe utatembeza jina ya familia.
Itapata tena. Hapo sasa ndio nataka kuuliza swali. Leta mic kidogo.
Yes.
Wakristo wengi sasa hivi wanaogopa kwenda kanisani.
Yeah.
Wanadada wengi kanisani wanasema kwa sababu nyinyi prophets, bishop, pastors mko na jina, mnatumia hilo jina
Yeah. Yeah.
Wafanyia madhambi. Madhambi kama gani? Munaona kwa sababu wako na shida na nyinyi mko na jina, mna pesa, unaona hata saa yako ni nzuri bwana. Uko na saa nzuri sana bwana. Mnatumia hilo jina, wengine mna rape, wengine mna nina wanawake wa watu kwa sababu mna pesa na unaona ule mwanadada ni mzuri na hana pesa, unamwambia kuja ofisini uniletee chai, then unamrape ama unamuingiza kwenye mapenzi. Inakuwaje? Wewe unaona hilo ni nzuri kweli?
Labda acha niseme kwamba Biblia tunatembea na pamoja na neno Kristo alisema siku za mwisho kutatokea manabii wa uongo. Lakini pia ukisikia wanasema kuna manabii wa uongo, maana yake pia kuna manabii wa kweli pia. Hakuwezi kuwa sehemu, hakuwezi kuwa manabii na ukweli.
So kuna uongo na ukweli.
Kenya kuna manabii wa uongo, lakini pia kuna manabii wa kweli.
Lakini uongo inaonekana ndio wengi.
Uelewe. Ndo wengi. Sasa wengi ndo wanadanganya hivyo. Hata niko naona kwenye matelevisheni unaona watu mafuta, kusema maji, sijui kuna vitu wanafanya mpaka unajiuliza sasa ile ndo vitambaa, njoo, pesa ndo malengo tu.
Vitambaa, chumvi.
Mpaka unauliza injili gani hii sasa? Wanahubiri nini?
Kwa hivyo kubaliana na hiyo.
Mimi sikubaliani na hivyo vitu sana. Mbo Mungu anaweza
Leta mic, leta mic, leta mic. Wewe prophet unasema kuuza maji, vitambaa, kutembea kwa maji, hiyo haukubaliani nayo.
unajua mimi kuna wakati Mungu anaweza kukutumia ndio. Unajua kitu usifanye kawaida. Sasa Mungu anaweza kukutumia wakati fulani kwa watu mafuta, fanye hivi na hivi. Sasa wewe usifanye kama biashara. Unajua watu wengi wamefanya injili imekuwa biashara. Kudanganya watu tu.
Ninashukuru inatoka kwako prophet.
Watu wengi wanaandaa, unaona hata kwa television unaandaa tu kahaba, unaandaa watu, mnafanya maunabii za uongo, watu fulani muniite. Mimi sikubaliana na ile maunabii kwenye radio. Unajua, unaita mtu unamwambia nitabirie. Unajua watu wanaandaa watu wao kama 10, kama 5.
Kujeni alafu
Watu wao tu wanawalipa, mtaniita nitakutabiria. Ndio anaanza mtabiria, unafaa hivi, unafanya hivi, unafanya hivi. Nyinyi wengine ukimpigia simu anakuambia njoo kanisani. Kwa nini na mimi usinitabirie? Wale ni watu wao, unaona wanafanya watu wanatengeneza vilema wa uongo.
anakuja anaondoa anaanguka chini.
Watu wao, lakini kuanguka si tatizo. Unajua pia hata kanisani hapa tunafanya watu wengi deliverance inatembea, watu wanaanguka kufanya nini, tunatabiria watu. Sasa ile wanaandaandaa watu. Mungu si mfumo bwana.
Waambie.
Mungu si mfumo. Niite nitaenda kutabia. Achana hiyo mambo. Mungu si mfumo bwana.
Ai, asante sana. Imetoka kwako wewe prophet. Ninashukuru bwana.
Asubuhi saa 6 mpaka jioni unatabiri, unaambia watu saa zote mimi niite nikutabirie. Sasa wewe, Mungu haiko mchawi. Mungu anatembea na wakati wake.
Na wakati wake.
Kuna wakati unaweza tukahubiri neno na hutatabiri. Kuna wakati tunahubiri neno na kuna wakati mwingine tu neema ya unabii inatembea, tunatabiria watu inatembea.
Inatembea tu.
Sasa Mungu huwezi kumwambia Mungu kwamba
Sio sisi tunapanganga leo nitatabiri, leo nitaomba, leo nitaponya watu.
nyinyi mkuje Sunday, mkuje sijui siku gani, siku gani ndo ninatabiri sana. Mungu mpangii siku gani nitatabiri. Mungu anajifunua mwenyewe. Mungu mpangii hivyo. Sasa kuna wengi wanafanya hiyo mambo.
Wacha nikusalimie kwa heshima bwana.
Ninashukuru mtoto wa Mungu.
Hiyo bwana. Shukrani. Imetoka kwako wewe.
Yeah.
Umesikia?
Labda acha niseme hivi. Wengi kuna manabii wa uongo ndio wanachafua, wanazina wadada bure kanisani, na hiyo ni laana kubwa.
Oh, yeah.
Wanajilani. Unajua kitu moja wanasahau kwamba Biblia inasema kwamba anayelala na mnyama analaaniwa. Mkristo ni mnyama, ni kondoo.
Ni kondo ya
Sasa wewe unaelala na kondoo, si unalaaniwa? Mkristo ni kondoo, unajilaani.
na wale wamefanya hivyo.
Na ndo wale unajikutana, wale wamelaaniwa na yani
Wale washalala na wakondo zao nawaambia nini?
wale waliolala na kondoo wajirudie kwa Mungu pia. Unajua Mungu ni wa rehema, warudie kwa Mungu sababu wana sasa unajua watu kama wale wanafanya mabaya, sasa wanafanya kitu gani kwa kanisa?
Wa confess.
Baraka gani wanaachia watu?
Na anasimama tu anahubiri kabisa.
Hiyo ni laana. Sasa unakutana wale watu wa vile hawahubiri dhambi kanisani. Utahubiri dhambi na umelala nao wote. Sasa itakuwaje?
Bwana wewe.
Mambo ya hivyo uwezi. Labda acha niseme hivi, wale wanajilaani na si maisha mazuri. Si mambo umtumikie Mungu. Labda rudi tu kwa maisha ya dhambi, wajue uko kwa dhambi kuliko uzini na mwanamke kwa.
Uko kanisani na umejificha huko kanisani.
Ndio wale wanaambia wanawake kuja njoo, Mungu ameniambia nikupake mafuta kwa kufungua maisha. Wewe kwa nini wanapaka wanawake mafuta tu hawapaki wanaume wenzao?
Mpaka wanaume bwana tu.
Usipake mwanaume mwenzako bwana.
Pakeni wanaume, mbona wasichana peke yao?
Eti njoo nitakupaka mafuta, Mungu ameniambia nikupake mafuta mwili mzima. Hiyo sio Mungu bwana.
Hiyo ni biashara yako bwana.
Wanatumia andiko, unajua wanatumia andiko ya Elisha, yule Elisha alilalia mtoto, akamwambia pua kwa pua, mdomo kwa mdomo. Ilikuwa mtoto, tena mtoto mwanaume. Tena alikuwa amevaa mavazi. Sasa wao wanafanyia wanawake tena wakubwa, tena wamevua mavazi. Kwa nini unaona mambo hayo?
Wacheni bwana.
Mafuta ipakwi hivyo bwana. Mwili mzima nitakupaka kwa tumbo, mwili mzima.
Ano wewe ni prophet I say, wewe ni prophet I say.
Mimi si hiyo machafuko hiyo sihitaji kabisa.
Wewe ni prophet.
Sisi tunatembea na Mungu. Yeah.
Wale ambao wana watch Facebook, Enda kwenye YouTube utapata hii video pale KG Mtoto wa Mungu, wale ambao wanawatch Facebook kwa mchungaji na wale ambao wanawatch YouTube, enda kwa YouTube yake.
Yes.
Inaitwa nini YouTube yako?
Inaitwa Pasteur Jonathan Mihigo. Pasteur ndo pastor.
Pastor.
Yes. Jonathan Mihigo. Karibu hapo kabisa.
Haya, malizia sasa yako ya mwisho dakika moja.
Ya, hiyo tumekataa kabisa. Unajua wanakudanganya watu, sadaka siku zote mnafunguliwa, ya kukomboa maisha, watu wakombolewa, wafunguliwi, mashida ni hapo hapo.
Yeah.
Hiyo ni mambo mabaya. Sisi tunataka unaona Mungu alafu unashuhudia sisi hapa.
Unaambiwa utabarikiwa kesho na pesa, hakuna pesa.
Unaona Mungu alafu unakuja unashuhudia.
Wow.
Labda acha niambie watu kwamba Mungu bado yuko anafanya kazi. Ni kweli watu wengi unasikia wengi hapa Kenya watu wengi wanafanya ni biashara injili, wanadanganya watu, wanafanya hivi. Acha niseme kwamba lakini pia si watumishi wote.
Yes, sio wote.
Sijasema kwamba ni wachungaji wote wanafanya hayo.
Kuna wale wazuri bwana.
Kuna wale wazuri.
Kweli.
Unaona Mungu wanatumia.
Sasa wabandi wanaharibia wazuri.
Hiyo ndo tatizo sasa, wanatuharibia jina. Na inafanya pia Wakristo hawana uaminifu na wachungaji hapa. Lakini pia kuna Mkristo mmoja ameniambia Sunday, ameniambia pastor, lakini nilivyoona hapa ni tofauti na sehemu nyingine tumepita nini. Sehemu hapa ninaona jinsi mnavyotuombea, kazi mnavyofanya, neno inavyohubiriwa hapa, kweli neno la ukweli.
Ni neno la ukweli, sio ile kuongeza chumvi na maji.
Sisi hapa tunaamini kwamba miujiza inakuja, lakini baada kisha neno.
Oh, sio tu pa.
Ni neno kwanza. Sisi ni neno kwanza. Sio ile mauna kanisa wanashimama na pia anaanza nimeona nimefanya. Sisi ni neno, neno. Tena ni neno kabisa. Labda hata kama unasema hapo unahitaji Pastor Solomon kuongea naye, hata Sunday ukija hapa unaweza ukapata nafasi mkamhoji kisha ibada.
Yeah.
Utaona ibada yetu. Sisi ni neno. Ukifika hapa kabisa utabarikiwa sana. Hata na wewe unaweza ukaamini ukawa Mkristo wetu. Neno ni nzuri.
Mimi ni Mkristo, mimi huenda Deliverance Church. Mimi ni Mkristo wa Deliverance.
Yes. Karibu kabisa. Unajua neno ni nzuri, tunahubiri kabisa.
Ukimalizia kabisa dakika ya mwisho, nataka uongeleshe wale ambao wamekufa moyo kwa maisha.
Yeah.
Wanaona kabisa kesho ni kama yani kesho yao haiko nzuri.
Yeah, amen.
Yaani ni kama kabisa Mungu amechelewa kwao.
Amen.
Nataka uongeleshe ukimalizia.
Ndugu unayenifuata, labda acha niseme neno moja. Mungu hajachelewa kutendea. Na Mungu ni Mungu ambaye anasubiriaka mtu afike mwisho ili kwamba aanze naye. Na Mungu ni Mungu ambaye ana manjia maelfu. Wakati mwingine unaweza fikiri kwamba Mungu amekuacha, lakini Mungu hajakuacha. Mungu bado yuko pamoja nawe. Acha nikwambie, mtumikie Mungu, ishi maisha maombi. Tafuta Mungu, mtumikie kwa roho na kweli. Usimchange na dhambi, ishi katika uaminifu, bado Mungu anaweza kukubariki. Tumikia Mungu, usikate tamaa. Mungu popote kwenye huko unanisikia nchi mbalimbali, acha nikwambie, tumikia Mungu. Mungu anaweza kubadili maisha yako muda wowote na saa yoyote. Mungu anatendaka. Njoo kwa Yesu, Yesu analetaka heshima na Mungu anaweza kubariki siku usiozani na saa usiozani. Kwa hiyo nakutakia baraka za Mungu kote kwenye huko. Natabiri kwa ingawaji changamoto unayopitia, shida unazozipitia, maisha unazozipitia, ninaitabiri kama nabii wa Mungu. Vile unavyonifuata, Mungu akutane na maisha yako.
Amen.
Mungu akutane na jamaa yako.
Amen.
Pale kwenye huko ikiwa ni magonjwa uko nayo, mimi natabiri uzima kuanzia saa hii.
Amen. Amen.
Pale kwenye huko ikiwa kuna laana fulani, shida fulani unazopitia za kifamilia, ninaitabiri kwamba hautarudilia ile maisha katika jina la Yesu.
Amen.
Mimi nasema hivi, Mungu akikuweka katika familia fulani, hakukuweka ili kwamba urudilie ile maisha. Anakuweka ili ubadilishe ile maisha.
Kweli.
Na mimi natabiri utakuwa njia ya kubadilisha shida katika maisha yako, katika shida katika familia yenu. Kama kuna changamoto, shida mbalimbali wanapitia, laana, kuanzia leo mimi naenda kata ile shida katika jina la Yesu.
Amen.
Kila magonjwa za kurithi mimi naziondoa ndani mwako.
Amen.
Natabiri uzima.
Amen.
Mimi nakuja kuitangaza kama kutakuwa watu wakubwa ambao wata impact, Mungu akuweke ndani katika jina la Yesu.
Amen.
Kwenye baba yako aliishia, kwenye mama yako aliishia historia, Mungu afanye uanzie pale.
Amen.
Kwenye jamaa iliishia, uanzie pale. Mungu akupe jina kubwa duniani. Na itabiri mujamaa yako, muzao wako, usizalake makahaba, usizae wezi, usizaake ombaomba. Mungu afanye uzao yako ikuwe matajiri, afanye uzao yako ya manabii, afanye uzao yako ya wahubiri, afanye uzao yako ya waimbaji, ya waombaji, ya watu watakaomtumikia.
Amen. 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 Yes.
Na ninabariki maisha yako ikuwe maisha makubwa sana. Mungu akutendee mema, akutendee miujiza katika jina la Yesu.
Amen.
Labda acha nisalimie wengine wanaonisikia, watu wa kanisa letu la Cathedral of Praise, watu wa taifa mbalimbali, walioko Kongo, walioko Tanzania, walioko Ulaya, walioko sehemu mbalimbali, nawaambia ninawapenda pia, na ukiwa na shida mbalimbali, hiyo ni kazi yangu, na nipigia, ninakuombea Mungu, na Mungu yuko anatenda bado.
Yes. Yeah. Mungu anatenda miujiza.
Anatenda miujiza yake.
Tafadhali subscribe before you go. Vaniani amewasalimia pale nyuma, Omwiso Mtindi ndio director wangu. Na mimi leo nataka tumalize kistyle. Okay? Nataka tumalize kistyle. Please subscribe kabla uende. Make sure that you invite friends to come and watch our videos. Nataka sasa wa director akuja hapa. Vanian.
Yes.
Kuja na kiti. Tuko na prophet. Okay? Tuko na prophet. So chukua kiti hapo.
Chukua hata kiti hapo.
Chukua kiti hapo ukuje utakaa hapa hivi. Tengeneza kamera ndio ujue utakuja ukae wapi. Leo tunamaliza kistyle. Kaa tu hapo uone Vanian. Anajitanga Mwiso Mtindi. Yaani ni ule mtu mnoma.
Yes.
So pitia hapo nyuma bwana director. Leo tunamaliza kistyle. Nataka Vanian awasalimie, alafu after hapo pastor atatuambia tukimaliza. Vanian, salimia watu ambao wanaonanga tu, wananionanga hukuonangi.
Hey viewers, Bwana Yesu asifiwe. Mi ndo Vaniang. Tunashukuru Mungu kwa wale mwenye mmetuwatch. Yeah, mi ndo mnaonanga hapo nyuma ya kamera ni vile mnaoniangi.
Hawakuonangi.
Yeah, mi ndo nakuanga, mi ndo mnasikianga Vaniang na kuanga nyuma ya kamera.
Wanakusikianga.
Yes.
Yeah, asante sana.
So now pastor, huyu ni Vanian, pia ni mwimbaji.
Oh, wow.
Mwimbaji. Na huyu ni rafiki ya Jerusa sana huyu.
Ah, wow. Asante sana.
Huyu ile wimbo ameimba ile asante, wameimba na huyu.
Ah, wameimba pamoja?
Huyu sasa ni ule msanii, ni vile saizi ameachilia kidogo, lakini alikuwa ameweka hivi.
Ah, haina tatizo.
Pastor, kukuwa na nywele kama hii kwa Mungu ni makosa?
Unajua, tatizo si makosa, tatizo tunafatana na sehemu. Eh? Unajua kuna sehemu ambako kama mfano kwetu Kongo, kuna sehemu wanaweza sema huyu ameweka nywele namna gani nini, unaelewa? Ni sehemu. Lakini kuna sehemu kama Nairobi huku si tatizo kabisa. Lakini pia unaweza kuwa na nywele lakini ukamtumikia Mungu, nywele si shida sana.
Wale pastor wanasema ukiwa na nywele kaa hii wewe sio mtu wa Mungu, unasemaje kuhusu hiyo?
Shida ni Mungu. Hapana, ni mtu wa Mungu. Shida si nywele, nywele haiwezi katuma asiwe mtu wa Mungu. Anaweza kuwa na nywele hiyo, lakini pia si kuna watu ni Wakristo, kuna mapasta nimeona wanafanya fanya hata nao.
Wanakaranga nywele.
Sasa nao si watu wa Mungu.
Ataona mbinguni akiwa na nywele kaa hii?
Anaweza enda mbinguni, lakini pia tatizo ni jinsi anavyomtumikia Mungu kwa utakaso na mambo mbalimbali, na anajitoa kwa Mungu na anajua nani anayemtumikia. Ile ni kitu muhimu sana, si hivyo eh? Alafu wakati yeye mwenyewe tu kwa kumtumikia Mungu, kuna wakati mwingine anaweza kujisikia pia nitoe, ni yeye mwenyewe.
Yeah.
Huwezi kumshurutisha mtu, lakini mwenyewe tu anaweza kujisikia nana.
Uko na swali kwa pastor?
Yeah, pastor pia naweza uliza ni vibaya mwimbaji mwenye anamwimbia Mungu kuimba wimbo ya mapenzi?
Yeah. Kuimba nyimbo ya mapenzi kama ya kidunia.
Wimbo ya mapenzi tu.
Wimbo wa mapenzi.
Ya mapenzi inazidiana, kuna mapenzi ya kanisani, mapenzi ya Kristo, mapenzi kupendana watu.
Mapenzi
Sasa mapenzi gani unaimba?
kuimbia msichana.
Kuimbia msichana. Okay. Mbo, ni naweza sema ni vibaya kidogo eh? Ni vibaya kwa sababu ni kama unachanga. Lakini kama unavyoimba labda imba moja tu. Lakini pia kuna wakati kama unaweza kuwa ulikuwa na ulianza hiyo, ukaanza imba ya mapenzi nini, alafu ukarudi ukaanza kumuimbia Mungu wimbo wa mapenzi.
Wewe unasikizanga wimbo wa mapenzi pastor?
Kuna wakati nilikuwa naisikia, lakini kwa sasa sisikii zaidi. Nasikia nyimbo za Kikristo.
Hebu imagine ukifanya harusi utataka wimbo wa mapenzi iwekwe?
Hata nyimbo za mapenzi, hata kwa za Kikristo za mapenzi ziko.
So sio vibaya kwa Mkristo kuimba wimbo wa mapenzi.
Nyimbo za mapenzi ziko ambazo zinaimbwa za Kikristo. Ndio, ni kujua unaziimbaje. Ndio maana niliuliza unaziimbaje.
Oh.
Hata na mapenzi siko kwa zile wale wanaimba pia wa Kongo ni za Kikristo, lakini tunaimba za harusi.
Harusi sasa hizo.
Ziko. Ziko zile zipo kabisa.
Sio vibaya sasa.
Si vibaya. Afu nimeona pia style yenu huku pia ni tofauti kidogo na kwetu eh. Tofauti kidogo. Yaani mimi nawajibu kufatana na style yenu ya huku.
Oh.
Sijibu kufatana na Kongo ama ya huku.
Watoto wa Kongo.
Jinsi nilivyoona style yenu mnavyotembea, nywele hiyo nimesema kwamba si vibaya.
Okay.
Hapa ni kawaida kuimba nyimbo ambazo si tatizo, ni vibaya. Unaweza kuja pia tu, unaweza kuwa na Mkristo wetu na unaheshimu Mungu na unafanya huduma kanisani na una huduma yako nyingine nje.
Wow.
Yeah.
Pastor, tumemaliza interview, nataka utuombee sasa.
Okay, labda kabla ya kuomba nitoe shukrani kwenu kwa muda wenu pia ambao mumeupitisha hapa kwa kuja kutuhoji pia kufanya interview hii. Tunasema Mungu awabariki. Mungu akutane nanyi na ya tunashukuru sana.
Asante pia kwa wakati wako pia. Yeah.
Mungu awabariki na Mungu awape kibali pia.
Amen.
Yeah, channel yenu Mungu aipatie kibali, na tunashukuru kwa wote ambao wanatusikia, wamepitisha muda huu. Mungu awabariki, Mungu awatendee mema, Mungu akupatie jibu ya maombi ya haja yako. Kwa muda huu umepoteza, Mungu akulipe kitu. Labda acha tushukuru, tuombe na tuombe pia na watu ambao wanatusikia pia. Jehova, tunatoa shukrani, tunasema asante kwa muda ambao ulikuwa pamoja nasi. Tunasema asante kwa watumishi wako ambao umewaleta hapa kwa ajili ya kufanya interview hii. Tunasema uwabariki na uwatendee mema. Na bariki mikono yao na wabariki Jehova. Watendee mema na uwajibu. Wafungulie milango ya baraka na wabariki kabisa. Wabariki kiroho na kimwili. Zaidi wape kibali dunia nzima, jina hili litembee. Kama ulivyomwambia Abrahamu, utampa jina kubwa, nao wape jina kubwa. Popote waendapo, kuwa pamoja nao. Zaidi ya yote Bwana, ninaenda kubariki na kuombea kila mtu anayetusikia. Acha Bwana umkutane naye. Ponya magonjwa, leta majibu mahitaji yao, haja ya moyo, watendee mema na watendee miujiza. Mimi nasema asante kwa uwepo wako katikati yetu. Acha uonekane na utende mema katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Wow.
Asante.
So guys, Vaniani akirudi huko kumalizia kazi yake, please subscribe na fuata mtumishi wa Mungu kwa chaneli yake ambaye anaisema ya mwisho.
Fata kwa channel yangu, ikiwa Facebook naitwa tu Pastor Jonathan Mihigo, ikiwa YouTube ni hivyo hivyo Jonathan Mihigo, ikiwa TikTok Jonathan Mihigo.
Uko TikTok?
Yeah, niko TikTok. Unajua injili lazima tuhubiri sehemu yote. Yeah, tunahubiri TikTok, hata kuna wengi wanatufuata wanaokoka, wanasema wanatiwa moyo.
Uko TikTok?
Wanafuata mahubiri yetu TikTok, wanafurahi sana. Yaani niko sehemu yote kabisa.
Okay.
Karibu na Mungu pia akubariki. Lakini ukijisikia kututembelea karibu pia. Tutembelee karibu hapa kanisani. Nimesema tuko hapa Nairobi, Kenya Nairobi, hapa Choka stage. Ukifika hapa petrol station Midax, unaweza kutupigia simu na pale tutakuchukua. Karibu na Mungu pia akubariki. Asante.
Shukran, please subscribe before you go. We love you. Let's meet in the next interview.